Ya, lazima wanaume mlitambue hilo. Mnataka ndivyo, hamtaki ndivyo. Tupeni heshima nyumba kubwa jamani. Inahusu eti zamu yake inahusu kwanza. Eh? Kwanza niwaambie jambo, hivi sensa inahusiana na nyumba, yaani hiyo unataka, yaani wanaume mpo eh? Tunaomba mlale nyumba kubwa siku hiyo, tunawaomba. Huyo bi mdogo mwambie nalala nyumba kubwa, nitoe maelezo yangu ya sensa yaliyoshirika. Ni heshima. Wanawake wote natoa maelekezo hayo, maagizo hayo. Najua tu kuna wengine watoto watukutu wanaume wataenda kulala nyumba ndogo.
Utaitwa pembeni na mwandishi yule wa sensa. Inawezekana ukawa una watoto wewe hutaki baba awajue, kina mama oye. Kwa hiyo unapoitwa na mwandishi wa sensa usiseme a mume wangu bwana, hapana. Nenda kaeleze idadi ya watoto wako ambao umewaacha kule kijijini kabla hujaolewa, ili na wale watoto wapate haki zao za msingi. Vile vile wakishatoka kina mama na kina baba nao mtaitwa pembeni. Kina mama, kina baba tutajua mna watoto wengi. Pia na nyinyi nao mueleze watoto idadi ya watoto ambao mnao. Mkiulizwa wote wawili mnaweza mkababaika, kila mmoja akimwangalia mwenzenu usoni anaweza asitoe jibu sahihi. Kwa hiyo mwandishi yule atawaita kwa awamu, mtaeleza mna watoto wangapi, 1, 2, 3, ili mradi zoezi letu lifanikiwe. Lakini pia kina mama wenzangu, tusiwafiche walemavu. Tusiwafiche walemavu na walemavu jamani, wanataka haki yao ya msingi, wahesabiwe kama binadamu wengine, tusiwafiche.
Tupo wakina mama na sisi huwa tunachepuka, tunaenda kulala pembeni. Basi kwa siku hii moja jamani, haitatuzuru, tulale kwetu ili tuhesabiwe. Ukishahesabiwa basi kazi itaendelea. Vigelegele kwa kina mama. Basi.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.